Allahu jamalu lahu sifatu kamalu walaisa kamithli Allahu. Allahu jawadu kathirul ataya ghaniyu wa mughni man qala Allah. Haya Allahu fatahu kulubun siba bisirril mudani alhamdulillah. Allah Allahu stafahu wa fadhalahu mahmudul mazaya washilan Allah. Na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kama ilivyo ada yetu ni kuhakiki, twajali na makalati yote ili faida yetu iwe na itmami. Katika mlango wetu tunaelekea moja kwa moja kuyapitia maneno ya Al-Imamu Al-Hasani Al-Basri. Anatupeleka wapi? Tukamfahamu mtu mmoja aliposema inna fulana qad ghitabaka, fulani amekusengenya ndugu yangu. Fabatha ilaihi, baada ya kusengenywa akapelekewa tabaqan min arrutabi, sehemu ya chakula kwa sahani. Waqala, akasema balaghani, pamenifika mimi jamani, annaka ahadaita li hasanatika, kwamba wewe umenipa mimi mema yako. Fa aradtu an ukafi, sasa nataka nikulipe basi alaiha, kwenye hayo ambayo umejitoa wewe katika kunipa hichi ambacho ni kilwaji. Faadhurni, anasema basi nisamehe. Fa inni, hakika mimi la aqdiru an ukafiaka biha ala tamami, kukulipa katika hali ya utimilifu siwezi. Kwa hiyo inshallah nivumilie na unisamehe katika hilo. Ajaribu labda kwa kufanya hivyo inaweza kuwa ndiyo sababu ya kufuta yale ambayo kayafanya katika namna ya kumsengenya mwenzake. Na wadhukira an Ibrahima bin Adhama rahimahullahu ta'ala, anasema adhafa unasan, palipatikana ugeni kwa watu. Huyu bwana akapata ugeni, sawa. Al-Imam Ibrahim bin Adhami katika miongoni mwa wachamungu na mawali wa Mwenyezi Mungu na ulamai wakubwa, huyu naye jumla yao. Falamma qadu, walipokaa sasa, ala taami, wanakula sasa, ameshawaandalia wageni wake chakula maakuli. Yalu yaktabuna rajulan, ikawa sasa wanakula huku wanamsema fulani, wanakula huku wanamsema fulani, wanakula huku wanamsema fulani, sawa, wanakula huku wanamsema fulani. Qala Ibrahim, yule bwana aliwapokea wageni akawaambia hivi, sikilizeni, innal ladhina kanu qablana, wale waliokuwa kabla yetu sisi jamani, sawa, kanu yakuluna alkhubza kabla lahmi, walikuwa wanakula chakula bimaana mkate kabla ya nyama. Umeuandaa mkate kisha ukaandaa mchuzi wa mkate ule ukawa na nyama ndani yake. Watu wa kabla yetu sisi ada yao ilikuwa wanakula khubza, yani mkate ambao umekokwa, sio umepikwa kabla ya nyama, bimaana kabla ya mchuzi wenye nyama, sio. Wa antum, mimi ninachokiona kwenu nyinyi, badatumu billahmi, mmeanza kula nyama kabla alkhubzi, kabla ya mkate. Wei, sawa. Fa ya laita ashiri, fa ya laita ashiri, msifanye hivyo. Kwa hiyo kuleni kwanza mkate alafu nyama baada yake. Lakini ninachokishangaa kwenu nyinyi, mnaanza nyama kabla ya mkate. Maana wiyu ni kwamba inakuwaje mnamsengenya mtu na huku mnakula? Basi ilikuwa mle kwanza, sawa.
Sawa, mkate. Na imekuwaje nyinyi mnaanza nyama kabla ya mkate? Kwa maana ya kuwa hawa walichokuwa wanakifanya kwenye hicho chakula chao hakukuwa na nyama. Sasa nyama yenyewe imeanza kuliwa ya mtu, sio iliyopikwa. Tafadhali tuelewane hapa, maana yake ni hiyo. Usio kafikiri kwamba nyama yenyewe imepikwa ndio wakaletewa hapo sasa. La, ni nyama ya kumla mtu, ndio maana yake. An Abi Umama anasema huyu bwana naye Albahili anatuambia annahu qala innal abda la yuta kitabahu yawm alqiyama, mtu atapewa kitabu chake siku ya Kiyama, fayara fihi, kisha atatazama na akaona ndani ya kitabu chake hasanati, mema mengi, lam yakun amilaha, ilikuwa hakuyafanya hayo mema, lakini katika kitabu alipofungua, sawa, fungua kitabu chako no, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasaba hisaban yasira wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, iko hivyo. Sasa atayaona mengi ambayo hakuyafanya katika mema. Fayaqulu ya Rabbi, aseme Mola wangu, min aina li hadha, haya yote yametokana na nini? Sawa. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu akasema, hadha, atamwambia haya yote mimma ightabaka nnas wa anta la tash'urun, ni katika yale ambayo watu walikaa pahala wakakusengenya na wala wewe hujui kwamba watu wamekusengenya. Kwa hiyo tutahadhari sana na kusengenya, jambo ambalo si la sawasawa. Kufika pahala watu wakaona ya maana ni hayo ya kuyasema watu tu, la. Twende. Ibrahim ibn Adham anasema, ya mukadhibu, ewe muongo, bakhilta biduniaka, ulikuwa bakhili kwa ajili ya dunia yako, yani ubakhili wako eti ni kwa sababu ya kuinufaisha dunia yako, ala asdikaika, kwa marafiki zako, wasakhauta biakhiratika, na ukaipata hasara kwa sababu ya akhira, ala adaika, kutokana na maadui zako. Fala anta fima bakhilta fihi ma'dhurun, leo hii hakuna katika yale uliyofanya ubakhili katika ulimwengu wa dunia usamehewe, hakuna hicho kitu. Wala anta fima sakhauta bihi mahmud, wala hakuna katika yale ambayo uyatengeneza vibaya kwamba iwe juu yako ni mahmudu, yasemwe vizuri. Siku ya leo hakuna. Siku ya kiyama. Baadhi hukamai wanatuambia alghiba fakiha, kusengenya ni tunda ambalo alqurra, sawa, la wasomi, ni tunda kwa wasomi. Wa dhiafatul fusaqi, lakini ni ugeni wa mafasiki, sawa. Mafasiki ugeni wao unapokuja, sawa, ulio mzuri sana ni huo ugeni wa kuwa ni usengenywaji. Kwa hiyo hakuna kibaya kwa wageni kufikwa kama kuwa na ufikwaji, sawa, wa usengenywaji. Maratiu nisa, lakini starehe mbaya sana ambayo inapita kwa wanawake. Wa adamu kila binasi, lakini na ulaji wa nyama zilizo mbaya za mbwa kabisa. Kusengenya ni sawa sawa na mtu anayekula nyama kilabi, sawa, za mbwa kwa watu. Wa mazabilul atqiya, ukitaka sawa dampo la wacha Mungu basi ni kwenye kusengenya tu. Wacha Mungu kusengenya kwa wao ni kama vile dampo fulani, kwa hiyo hawaingii kule. Sijajua sasa ndugu yangu, wewe unaingia huko unatafuta nini? Tumalize na maneno ya Anas ibn Malik, anatuambia Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, arba'u, mambo manne, yuftirna swaima, yanamfunguza mfungaji, wayaqudhna aludhu'a, lakin wayanqudhna aludhu'a, hata udhu kadhalika unabatilika maanawi, wayahdimna alamala, lakini mambo haya manne kadhalika yanapomosha amali, yanabomoa amali, yanapasua amali, sawa. Kama palikuwa na ngao ya amali mengi, yenyewe inaenda na bomoa. Hadamu ni kubomoa kabisa.
Ni ghiba, kusengenya kubaya sana. Kadhibun, uongo. Namima, sawa, kumsema namima, kusema uongo. Annamamu, msema uongo. Kadhibun, kusema uongo kadhalika. Ghiba, kumsengenya mtu. Kadhibun, kusema uongo. Wa namima, sawa, na kusengenya kadhalika. Wanadharu ila mahasini almara, na kutazama yale yanayovutika kwa mwanamke, mahasini, mambo yake mazuri, yale yanayofurahisha kutazamwa, sawa. Allati la yahilu lahu nadharu ilaiha, maharimi ambazo au mahasini ambazo si halali kwa mtu kumtazama. Mahasini almar'a, yani ule uzuri wa mwanamke jinsi ulivyo, kama ambavyo tunajua wanawake kuna muda mwingine wanavaa vitu vya ajabu kweli kweli. Kwa hiyo kukodoa macho ukatazama mahasini, yani vile alivyoumbika, vile alivyo. Mambo haya ni ya kawaida, unaweza ukayaona, lakini yanapomosha matendo kuliko kawaida. Na musabibatu ni nani? Almar'a. Wa huna yusqina usula sharri, sawa, na wao wanatunywesha, yusqina, tunapata kunywa usula sharrin, ndani ya kufikisha shari, yani unakunywa shari ikafika ndani ya tumbo lake, kama yaskil ma'u usula shajarin, kama vile ambavyo naona maji yanapata kupenya mpaka kwenye, sawa, nywele, yani vile unavyoona maji yanapenya kwenye nywele mpaka yanafika katika ngozi kwa mpenyo ule, ni sawasawa na sisi tunapotazama wanawake, inakuwa ni sababu ya sisi twayaingiza maji ikiwa ni shari katika namna ya kunywa. Washurubul khamri ya'lul khataya, na jambo la unywaji wa pombe ndilo jambo ambalo lasimama juu katika makosa. Ya'lul khataya, yani ukitaka kufanya makosa mengi ambayo kwa wakati mmoja yakakudhuru na yakakupomoshea matendo yako, wewe pata kinywaji tu, utaona matusi atakuwa yako na mengineyo, sawa, dharau na mengineyo, uongo na mengineyo, makosa na mengineyo, kuiba na nini na nini. Ummul khabitha, bwana pombe. Nafikiri inshallah kwa maeneo haya tukitulia itatufaa zaidi, kisha tuje tuendelee sehemu iliyobaki, tumalize mlango huu, alafu tutazame tena mlango mwingine una yapi inshallah. Wabillahi tawfiq, alkamalu lillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.